Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha tena katika channel yetu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia video mbalimbali ambazo zimekuwa posted hapa. Mungu akubariki sana. Kama mlivyokwisha kuona kwamba jana tumeanza na uchumba series na leo tunaendelea na somo letu la pili, tukiendelea pale tulipoishia. Kwa kukumbushia tu kwamba jana tuliweza kuangalia nini maana ya uchumba na stages za uchumba na mambo kadha wa kadha nikawa nimeyagusia kwenye ile video iliyopita. Kama hujafanikiwa kuangalia hiyo video, basi nikuombe go back and watch that series number 1 ya uchumba. Yeah. Na kwa kuanza kabisa naomba nirudi kwenye definition yetu ambayo ndio msingi wetu, ile definition ya uchumba. Nilisema ile definition namba 3 ndio definition ambayo nilikuwa nimeiprefer na tutakuwa tunaendelea nayo hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba tu nikumbushie definition namba 3 ya uchumba. Uchumba ni nini? Kwa sababu main topic tunaongelea hapa ni kuhusiana na uchumba. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu uchumba ni nini, ili ninapoendelea kuendelea kufundisha vitu vingine uendelee kustick na hiyo definition ya nini maana ya uchumba. Yeah. Kwa hiyo uchumba, tukiangalia definition ya 3 inasema kwamba uchumba ni kipindi ambacho wachumba huamua kwa makusudi kabisa kufahamiana kitabia, kimitazamo, kitamaduni, kiimani na mambo mengine mengi yanayofanana na hayo yatakayowasaidia kufanya maamuzi ya kuanza kuishi pamoja baada ya kufunga ndoa na kuwa mke na mume. Na hapa haya ni mahusiano ya jinsia mbili tofauti. Tuliongelea hilo swala kwamba mahusiano ya ndoa ni mahusiano ya jinsia mbili tofauti, mtu mke na mtu mume. Sasa leo nataka tuende kugusia mambo gani muhimu ya kufanya unapokuwa katika mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, so I'll be watching my notes as usual, kwa sababu ni mambo mengi nitaenda kuongelea mambo kama 10 hivi ya kufanya unapokuwa kwenye mahusiano. Lakini angalizo, haya mambo sio haya tu, kuna mambo mengine ambayo sitayasema, lakini ni mambo ya muhimu ya kufanya ndani ya mahusiano. Kwa mimi nimeangalia vile vitu muhimu na vya msingi ili tuweze kuviangalia katika mahusiano. Jambo la kwanza la msingi sana kufanya katika mahusiano ni mawasiliano. Hakuna mahusiano pasipo mawasiliano. Kwa hiyo mahusiano imara na ya mara kwa mara ndani ya mahusiano ndio nguzo kuu ya mahusiano. Yes, ni lazima kuwe na mawasiliano baina ya mtu mke na mtu mume ambao wako kwenye mahusiano. Yeah. Kuwasiliana mara kwa mara, unaweza ukafahamu mwenzako anaendeleaje, unaweza ukajua kwamba huu uchumba una uhai au hauna uhai, ni kwenye eneo la mawasiliano. Watu wengi, vijana wengi nimekutana nao wanalalamika kwenye swala la mahusiano. Oh, nimekuwa nikimtext lakini anachukua muda sana kunijibu, labda siku 2 siku 3 ndo mtu ananijibu, wakati mwingine wiki wiki zinapita, mwezi unapita, mawasiliano yanakuwa ni ya shida. Unapokuwa kwenye mahusiano na unaanza kuona kuna ugumu katika kuwasiliana na mwenzako, there is a problem somewhere and you have to know what is it. Hallelujah. Kama unakuwa kwenye mahusiano na huyu mtu anamaliza wiki, mwezi hakutafuti mpaka wewe umtafute, unatakiwa kujua kuna tatizo mahali, unatakiwa kuangalia tatizo ni lipi na ulisolve kabla hujaendelea mbele, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaamini kwamba uko ndani ya mahusiano, kumbe ulishaachika siku nyingi pasipo wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo ni vyema ukafahamu ili uweze kujua haya mahusiano yako yana hali gani. Hakuna mawasiliano, hamna mahusiano pasipo mawasiliano. Kwa hiyo kama mawasiliano hayapo baina yenu, kuna tatizo somewhere. So muangalie ni jinsi gani ya kusolve hilo tatizo. Ikibidi mkae na kuzungumza, kuangalia tatizo ni nini, mbona hatuwasiliani. Unakuta mtu mwingine anakwambia, anasema yuko busy sana kiasi kwamba hawezi kuwasiliana na mimi. My dear, my friend, mtu anayekupenda atatafuta kwa namna yoyote kuwa na muda kwa ajili yako. Atatenga muda wa kuwasiliana na wewe, atatenga muda wa kuongea na wewe. Nakumbuka kuna video fulani niliiona, yuko mtu mmoja akawa anaongelea hii topic ya watu kutokutafutana kwenye mahusiano kwa kigezo cha kwamba watu wako busy. Yule mtu akawa anauliza akasema, ina maana huyu mtu yuko busy kiasi kwamba haendi hata chooni? Okay, hata huko wakati anaelekea chooni hawezi akakutext while anatembea, au hata wakati mwingine si ndo kabano sasa amebanwa kabisa, basi huko chooni akupigie simu mzungumze wakati anajisaidia. Oh my goodness.
Yeah, kwa hiyo la msingi zaidi ambayo nataka kulisema ni kwamba mtu yeyote anayekupenda lazima atakuwa na muda kwa ajili yako. Yaani mtu asiyekuwa na muda kwa ajili yako, maana yake huyu mtu wewe you're not priority kwake. Wewe sio kitu, yani miongoni mwa vitu vya muhimu kwenye maisha yake. You don't take hata top 3 labda. Priority list yake wewe ni namba 10.
Inawezekana wewe.
Kwa hiyo you have to be very very careful. Yeah, lakini pia katika haya mawasiliano kuwe na majadiliano muhimu yenye tija, na hili nilizungumzia kwenye video iliyopita. Kuweni na mazungumzo muhimu yenye tija. Yes, kuna mambo ya msingi ambayo mnaweza mkayajadili na kuweza kufahamiana. Na labda nikumbushie tu jambo. Kwenye last video niliongelea swala la stages of mahusiano, stages za mahusiano. Na hizi vitu vya kufanya vinaweza vikafanyika at any stage ya relationship. Yaani ni vya kuzingatia kwenye mahusiano yote in general from stage 1, 2 and 3. Yes. Kwa hiyo sasa hapa nakumbuka nilisema kwamba muwe na mawasiliano yenye tija, so mnaulizana tu mmekula, sijui umefanya nini, no, wasilianeni vitu vyenye tija. Ulizaneni mambo. Tulisema kwamba kuna kuulizana maswali. Basi ndo muda wake kwenye haya mawasiliano. Muulize mwenzako kuhusiana na kazi anayoifanya. Ikiwezekana uweze kuifahamu. Inawezekana sometimes you are dating jambazi. Kwa hiyo uliza kazi yake anayoifanya ni kazi gani. Ikiwezekana hata mtembelee huko kazini ujue kweli hii ni kazi anayoifanya au ni anabangaiza bangaiza tu hapa mjini. Ya, kwa sababu mtu mwingine anaweza kukwambia tu mimi nafanya kazi ofisi fulani, lakini kiuhalisia hayupo hata kwenye hiyo ofisi. Hata mlango wa hiyo ofisi haijui. Kwa hiyo better ufahamu. So unakaa tu aliniambia tu kuna ofisi fulani sijui ni posta kule ndo anafanya. No exactly, kwa sababu huyu mtu si una malengo naye na unategemea kufika mahali. Kwa hiyo yafahamu, yani wekeza muda wako kufahamu maisha ya huyu mwenzi wako. Ya, lakini pia mnaweza mkaongelea swala la mipango yenu ya mbele, mkaongelea swala la makabila yenu, mkaongelea swala la familia zenu, mkaweza kuelewa, mkaongelea swala la imani. Yes, imani zenu. Kuna mtu mwingine uko naye kwenye mahusiano yana imani za kishirikina. Mnatakiwa kudiscuss hapa mkajua, mweke sawa masuala ya imani zenu. Mwingine anaamini masuala ya mizimu na matambiko. Usipojua kuna siku atakuoa huyu mtu au utaolewa naye, ataanza kukwambia labda naomba hela kwa ajili ya kwenda kufanya matambiko nyumbani, labda tuende nyumbani kunahitajika kufanyika tambiko fulani. Sasa unatakiwa kuyajua mapema, kujua huyu mtu imani yake ni ipi, anaamini vitu gani. Kwa sababu usipofahamu kuna siku yani lazima tu mtakuja kukwaro. Mwenzako anataka kwenda kutambikia kwao na wewe unasema mimi siamini kwenye mizimu, au mimi siamini kwenye matambiko.
Kwa hiyo
Discussini imani zenu kwa uwazi kabisa ili kila mmoja aweze kutambua. Kuna mwingine unaamini masuala ya kishirikina kwa waganga, sijui kwenda kuchanjwa chale, sijui kuoga dawa, sijui kufanyaje. Ni vyema mkavidiscuss hivi vitu mapema na mkavijua, na ndio viko kwenye mawasiliano. Ndio hapa naosema msiwasiliane tu umekula nini, umeenda kazini, sijui umefanyaje ni babe. Discussini vitu vya msingi na vya maana vitakavyowasaidia kwenye kufanya maamuzi yenu yale ya final yale. Jambo la pili, kuwa muwazi. Kuwe na uwazi na ukweli baina yenu. Hawa ni watu nyie tayari mmeshaamua kwa pamoja kuwa na mahusiano, kufahamiana kitabia, kufahamiana kimitazamo, kufahamiana kiimani, ili baadaye muweze kufikia maamuzi ya kuishi kama mke na mume. Sasa katika mahusiano yenu lazima kuwe na uwazi na ukweli baina yenu ili mwenzako aweze kukufahamu vizuri na yeye akakufahamu vizuri. Unapokuwa na uficho na vificho vya mambo yako, huyu mwenzako hataweza kukufahamu vizuri. Wakati mwingine ukiwa muwazi na mkweli, huyu mtu akafahamu mambo yako, inamsaidia mwenzako. Lakini hata pia na wewe inakusaidia unapokuwa muwazi na mkweli. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye mahusiano mkawa wa wazi. Mara nyingine tena nikuombe, kama haujaweza kusubscribe to my channel, basi chukua muda wako sasa, just subscribe it. Press the notification bell ili uweze kuwa notified kila ninapopost a new video kwenye channel hii. Lakini pia share with friends waweze kufahamu na kujifunza hiki kitu ambacho wewe umeweza kujifunza. Bila kusahau, if you have any question, comment. Uliza swali lako na niko tayari kulijibu. Mungu akubariki sana.